Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ambalo jimbo hilo linaongozwa na Mheshimiwa Nadiri, kwamba wananchi hao Nadiri hawapitii wala hawasikilizi shida zao.
Nimlete simlete? Namleta basi mwenyekiti wa ngome ya kina mama wa mkoa huu wa Kaskazini, si mwingine Kazija Hamis Kona. Hebu njoo hapa dakika 3.
Wazalendo, Zanzibar kwanza ndo mpango, kuyaziba yote mapengo, vijana tuongeze mwendo, amani yako iko ACT, haki zako ziko ACT, hao wengine tuwana 4G, na mwaka huu nyuma haturudi. Osman.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali ya uzima na afya. Leo tukakutana hapa jimbo la Kijini kufanya shughuli zetu za kukiimarisha chama chetu cha ACT Wazalendo na kuwaamshaamsha wanachama wetu ili kujua ACT Wazalendo kuwa ni chama chao kipo imara na kina viongozi imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, dakika nilizopewa ni 3, kwa hiyo nasema itifaki na izingatia. Naomba niendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu zetu za wanawake. Kwanza tunasema sisi wanawake bado tupo imara katika mkoa wetu. Ingawa vidudu mtu vinapenya penya, lakini tuko imara, tunakuhakikishia bado sisi tuko imara, pamoja na changamoto ambazo tunazipata kupitia chama cha CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, CCM kazi yake kuwanyanyasa akina mama, haswa wakulima. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu tuna wakulima wa aina mbili. Tuna wakulima wa kilimo cha mwani ambao wakulima hao hujishughulisha na kilimo hicho cha mwani, lakini kilimo hicho kazi yake kubwa, lakini mapato yake ni madogo, bei ni ndogo ya kilimo cha mwani. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu, tuache kulalamika. 2025 haipo mbali, ili tuondokane na bei ndogo ya kilimo cha mwani na mambo mengine, waichague ACT Wazalendo. Wanawake mnanisikia? Mtaacha kulalama, mtaacha kuichagua CCM ili kuendelea kutukandamiza. Basi wanawake wenzangu, ichagueni ACT Wazalendo, wachagueni wawakilishi, wabunge, madiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wawakilishi wa CCM huwa hawana haja na wananchi, na wananchi hilo mulijue kwamba wawakilishi na wabunge wao hawana haja na nyinyi, kwa sababu matakwa ya wananchi hawayatekelezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wa chama, kama unakumbuka, wakati sisi tulikuwa baraza la wawakilishi tukiwatetea sana wananchi na tukisimamia haki za wananchi. Namkumbuka Mheshimiwa Haji Mwadini alikuwa naibu waziri wa maji. Ukimwambia suala linalohusu maji, kero ya wananchi, Haji Mwadini halali, tunaenda kulishughulikia suala hilo kwa pamoja. Lakini leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wanatoa malalamiko yao kupitia vyombo vya habari, kupitia sehemu mbalimbali, lakini wawakilishi wao wa CCM hawaji hata kuwasikiliza. Leo hii nimepewa malalamiko na wananchi wa shehia ya Kandwi, ambalo jimbo hilo linaongozwa na Mheshimiwa Nadiri, kwamba wananchi hao Nadiri hawapitii wala hawasikilizi shida zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Chaani kuna sehemu inachimbwa kifusi kunaitwa Madozani. Sehemu hiyo ya Madozani awamu ya kwanza ilikuja kampuni ya Bakhresa. Kampuni hiyo ilichimba ikakanyaga kanyaga mali za wananchi zote. Wananchi wamefuatilia mali zao hizo, wamekwenda wilayani, wanaitwa nenda rudi nenda rudi, ni lile lile kuhangaishana tu, wanahangaishwa wananchi hao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nawaambia wanawake wenzangu waichague ACT Wazalendo ukifika muda, wawachague wawakilishi na wabunge kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwanza tunakuwa tuna huruma na tuna viongozi ambao wanatusimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa shehia ya Kandwi wana malalamiko makubwa ya kwamba walikuja kampuni ya Ork. Kampuni hiyo inachimba fusi na kuchukua fusi hilo kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya maendeleo mengine. Lakini wananchi hao hadi leo tokea mwezi wa kwanza hawajapatiwa chochote isipokuwa wananchi hao kuidai haki yao, wanahangaika na kuteseka. Na suala hili likipenyezwa, likipelekwa Baraza la Wawakilishi, yule anayejiita ni mwakilishi wa wananchi ambaye anaona yeye anawasimamia wananchi huwa anakuja juu, lakini bila ya kuwasimamia wananchi wake. Kwa hiyo ninasema tena, wananchi wa jimbo la Chaani, mkataeni Nadiri. Nadiri hafai kuwa mwakilishi. Nadiri hawasimamii. Nadiri hawezi kuwaongoza wana wa Chaani, pamoja na mambo yote ambao wanachaani matatizo walionayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, matatizo mambo ni mengi, wanawake wana matatizo mengi, wana shida ya maji. Jimbo la Kijini lina shida ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi. Jimbo la Kijini huko Kigomani ambako tumetoka hamna maji, unafika mwaka wa 3. Kwa hiyo mimi narudi tena, mateso haya yote wanawake wenzangu, ili yaondoke, yatuondoke sisi wanawake pamoja na vijana na waume zetu, lazima tuichague ACT Wazalendo. Mtaacha kunung'unika wanawake wenzangu, mtaichagua ACT Wazalendo, mtamchagua Mheshimiwa Othmani. Basi ninaomba wanawake wenzangu tuungane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwasimamie watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu ili waijue ACT ndiyo chama chenye ukombozi katika nchi yetu. Asanteni sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.